Shaaban ni mwezi ambao unanasibishwa kwa bwana wetu na kiongozi wetu na mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema mwezi huu ni mwezi unaonasibishwa na mtume, ni mwezi mtukufu, ni mwezi mzito, na mtume alikuwa anasema yeye mwenyewe Shaabanu shahri, mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna, yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi wangu basi wajabat lahu aljanna, imekuwa lazima kwake yeye pepo. Na ndiyo maana Shaabanu shahri, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa mtume, ni mwezi unaonasibishwa na mtume, ni mwezi wake yeye. Katika dua ya Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakati akiuzungumza mwezi wa mtume, mwezi wa Shaaban, katika dua iliyopokelewa kwake anasemaje? Anasema wa hadha shahru Shaaban wa hadha shahru nabiyyik, mwezi huu tuliokuwa nao ni mwezi wa mtume wako. Wa hadha shahru nabiyyik, huu ni mwezi wa mtume wako. Sayyidi rusulik, bwana wa mitume wako wote. Shaaban alladhi hafaftahu minka birrahmati waridwan, mwezi wa Shaabani ambao umegubikwa ni huruma na radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa kutilia nguvu ya kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Bwana Mtume. Na mwenyewe Mtume kama tunavyosoma kwanza maneno ya al-Imamu Sajjad kwamba mwezi huu ni mwezi wake, lakini zaidi ya hivyo, kana Rasulullah yad'abu fi siyamihi wa madha wa qiyamihi, ilikuwa mwenyewe Mtume akidumu katika kusimama na kuufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi wa Shaaban si kwamba umebakia ni mwezi wa mtume jina tu, la, bali ni mwezi wa mtume. Pili, mtume alikuwa akidumu katika mwezi huu, kwanza kuufunga, alafu pili, inapofika usiku alikuwa akisimama fi layalihi wa ayyamihi. Kwa hivyo Imamu Sajjad anamuomba Mungu, anasema kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa mtume, Mungu ninakuomba mwezi huu wa Shaaban, siku ya Kiyama, Bwana Mtume, kwa sababu nimefunga katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu nimefunga katika mwezi huu, Mungu ninakuomba mtume siku ya Kiyama awe ni muombezi wangu. La ilaha illallah. Siku ya Kiyama mtume ende aniombee, kwa kuwa ni mtu nina makosa kosa mengi, kwa kuwa nina mapungufu mengi, kwa kuwa nina kasoro nyingi.
Swala zangu ninazoswali ni swala za ghurab, ni swala za kunguru, dakika 2, subhanallah subhanallah, nimekishamaliza swala. Lakini zaidi ya hivyo, huenda katika swala kuanzia ninaposema Allahu Akbar mpaka nikimaliza swala, dakika zote 5 nilikuwa niko Kariakoo nazunguka, hapa nipo mwili tu. Bali wakati mwingine huenda nikiulizwa imamu amesoma sura gani katika rakaa ya pili, siwezi kukumbuka. Ya Rabbi, hizo ndiyo swala zangu. Kama hizo ndiyo swala zangu, Mungu ninakuomba siku ya Kiyama, kwa baraka ya Bwana Mtume na kwa sababu mimi nimefunga katika mwezi wa Shaaban, hubban linabiyillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mungu ninakuomba katika mwezi wa Mtume siku ya Kiyama awe muombezi wangu. Alafu si hivyo tu, waj'alni lahu muttabi'a, Mungu nakuomba unipe taufiki ya kumfuata Bwana Mtume. Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema, kana sajjadu idha dakhala sha'banu jamaa ashaba. Al-Imam Sajjad ulikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban anawakusanya watu wake, alafu anawaambia, ya ashabi atadruna ma hadha shahru, hadha shahru Shaaban, hivi mnajua huu ni mwezi gani? Anawaambia huu ni mwezi wa Shaaban. Wa kana an-nabiyyu yaqul Sha'banu shahri fasumu hadha ash-shahra hubban linabiyikum wa taqarruban ila rabbikum. Na alikuwa akisema fungeni mwezi huu kwa sababu ya kumpenda mtume wenu na kujikurubisha kwa Bwana wenu. Uqsimu biman nafsi biyadihi laqad sami'tu Abil Husayn yaqul sami'tu amira almu'minin alayhi salam yaqul man sama sha'bana hubban li rasulillah wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah wa qarrabahu ila karamatihi yawm alqiyamah wa awjaba lahu aljanna. La ilaha illa Allah. Al-Imam Sajjad alikuwa akiwakusanya watu wake akiwaambia, huu ni mwezi wa Shaaban, fungeni kwa sababu ya kumpenda mtume. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu nilimsikia baba Al-Imam Al-Hussein alayhi salamu anasema, nimemsikia Amirul Mu'minin Ali akisema, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda mtume, basi mtu huyo, na kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwanza Mwenyezi Mungu anampenda na Mwenyezi Mungu anamkurubisha kwake kwenye utukufu wake, na atamkurubisha kwenye utukufu wake siku ya Kiyama, na mtu huyo lazima kuingia ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki na nguvu tufunge katika mwezi wa Shaaban. Falsafa kubwa ni kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma fa'inna ala al-istinani bi sunnatihi fi wa naili ash-shafa'ati ladayhi waj'alhu li shafi'an mushaffa'a wa tariqan ilayka mahya'a waj'alni lahu muttabi'a hatta alqaka yawma al-qiyamati 'anni radiya wa 'an dhunubi ghadiya kad awjabta li minka ar-rahmata war-ridwan wa anzaltani dar al-qarar wa mahall al-akhyar bi Muhammadin wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati